For the man of God, the servant of God there,
Namshukuru Mungu kwa mtu wa Mungu, mtumishi wake na mke wake mzuri hapo.
and his beautiful wife there. Pastors marry beautiful wives.
Wachungaji wanaoa wanawake wazuri.
And I thank God for his good heart and her good heart.
Na namshukuru Mungu kwa moyo wake mzuri na moyo mzuri wa mama.
Thank you, man of God,
Asante sana mama
for allowing me to come and speak to your church.
kwa kuniruhusu kuja na kuweza kuzungumza na kanisa lenu.
And also thank God for the leadership of this church for understanding your pastor.
Lakini pia nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa hili kwa kuweza kumwelewa mchungaji
At the short notice, that at the short notice you may come, you should come.
kwamba hata kwa jambo la dharura tu, lakini unatakiwa kuja.
Let me tell you people, you have a wonderful man of God.
Ngoja niwaambie watu, kuwa mtu mzuri wa Mungu.
You have a wonderful Mama Bishop.
Ninyi mna mama askofu mzuri sana, hao ni watu wakuu, wapigie makofi mazuri.
These are great people. Give them better clap offering. Let's tell him, Bishop John, we love you by force.
Waambie mama pamoja na askofu kwamba tunawapenda kwa nguvu zote.
They should say, 1, 2, 3, Bishop Nengela, we love you by force.
Asante sana Askofu Mwongera, tunakupenda kwa nguvu.
Say it.
Mwambie Askofu Mwongera tunakupenda kwa nguvu.
Mama Nengela, we love you by force.
Mama Mwongera tunakupenda kwa nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
I also want to thank God for my friend here.
Lakini pia nishukuru Mungu kwa rafiki yangu hapa.
It's Bishop Robert Nyangasa.
Huyu si mwingine ni Bishop Robert Nyangasa.
I knew him some 6 years ago.
Nimefahamiana naye kwa miaka 6 iliyopita.
When I first came to Dar es Salaam, I was at Matosa.
Nilipokuja mara ya kwanza Dar es Salaam nilikuwa pale Matosa pale kwa juu.
And he was also my interpreter.
Lakini pia wakati huo alikuwa ni mtafsiri wangu.
And since then, we have been great friends.
Na tangu pale tumekuwa marafiki wakubwa.
He's a wonderful man of God.
Ni mtu mkubwa wa Mungu.
You will be blessed to hear from him interpreting.
Mtabarikiwa kumsikia akitafsiri.
In fact, we are holding a seminar at his church
Na tuna semina kwenye kanisa lake pale
tomorrow and on Wednesday.
siku ya kesho, Jumanne na Jumatano.
We were supposed to start today.
Tulitakiwa kuanza leo,
But when I told the bishop, I'm with the Bishop Robert,
lakini tulipokuwa na mazungumzo na askofu
they agreed that today we should not preach or teach at his church, but we should come and teach here.
kwamba tukapatana, badala ya kuwa kule na kipindi tuwe hapa ili watu ninyi wa Mungu mpate kuhudumiwa.
So he loves you.
Kwa anawapenda ninyi.
Amen.
Amen.
You know, it's not easy
Unajua si rahisi
for some people to accept this.
kwa watu wengine kulikubali hili.
So God bless you.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
So tonight,
Kwa hiyo jioni ya leo
we are going to speak the word of God.
tutaenda kusikia neno la Mungu.
Blessed are the poor in spirit.
Heri walio maskini wa roho.
Matthew chapter 5, verse 3 to 10, but we will read only verse 3.
Mathayo ile sura ya 5 mstari kuanzia wa 3 mpaka wa 10, lakini tutasoma tu mstari wa 3.
Read, my brother.
Tusome mstari wa 3. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
You know, Jesus said,
Unajua Yesu alisema
blessed are the poor in spirit.
wamebarikiwa walio maskini wa roho.
Why?
Kwa nini?
Because they belong
Kwa sababu wanategemea
to the kingdom of God.
ufalme wa Mungu.
Okay. In Matthew
Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 10,
chapter 5, verse 3 to 10, So that we can understand
ili kwamba tuweze kufahamu
that only when we have this attitude
kwamba mara tu tunapokuwa na mtazamo kama huu
of being poor in spirit,
wa kuwa maskini wa roho,
that's when the kingdom of God
ndiposa wakati kama huu ufalme wa Mungu utakuwa ni mali yetu.
will belong to us. To be poor in spirit
Kuwa maskini wa roho
is not to be poor in material wealth or material things.
haimaanishi uwe fukara kwenye mahitaji mengine, kwenye mambo mengine, ufukara.
It is very clear.
Iko wazi sana.
Blessed are the poor in spirit,
Huu mstari uko wazi, sema maskini wa roho. Heri walio maskini wa roho,
not in material things.
sio maskini wa kukosa vitu.
To be poor in material things is one thing.
Kuwa maskini wa kukosa vitu ni kitu kingine,
To be poor in the spirit is another thing.
lakini kuwa maskini wa roho pia ni jambo lingine.
In most cases,
Jambo kubwa zaidi, watu wengi au baadhi ya watu
most people or some people have misinterpreted this scripture.
wameutafsiri vibaya mstari huu,
They have thought blessed are the poor,
wamefundisha kwamba heri watu ambao ni mafukara, maskini,
for theirs is the kingdom of God.
kwa maana ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni wao.
You don't have to be poor
Hauhitajiki wewe kuwa maskini,
in finances
maskini wa pesa ili uende mbinguni.
to go to heaven. You don't have to be rich
Hauhitajiki kuwa tajiri kwenye mambo ya pesa, kwenye vitu, mali, ili wewe uweze kwenda mbinguni.
in finances or material things to go to heaven. Because there are times, Bishop,
Kwa sababu kuna nyakati hizo, askofu, kuna baadhi ya watu
there are some people who will begin to teach
ambao wanataka kuanza kufundisha
about being poor
kuhusu watu kuwa mafukara au kuwa matajiri.
or being rich. When you are poor, you begin to think, I've already gone to hell.
Unapokuwa ni maskini, utaanza kufikiri tayari nimekwenda mbinguni.
Or when His
Sasa anachukua zile nyuzi ndio anaanza yale magunia, anaanza kujishonea mavazi yake,
And he goes out to pay.
Na anaenda kule nje sasa, Hana hela, Atafanya kazi hapo, Watu watamfanya
He doesn't have money. He will work there. People will make him drink. Then after he drinks, he will come back and he begins to say, "I'm rich person.
watu watamfanya anywe baada ya anarejea, Anasema mimi ni mtu tajiri baada ya kula,
I've eaten my own money."
Nimeshakula pesa yangu hii.
Ninapozungumza Unasikia.
you hear. So it's like you are the mic.
Ni kama vile wewe ndiye mic.
God is the one who uses the mic.
Mungu ndiye anaitumia hiyo mic.
When He does things
Anapofanya mambo kupitia wewe, watu watakuona wewe, lakini ni Mungu ndiye anayefanya.
through you, people may see you, but it is God who does it. Blessed are the poor in spirit,
Heri walio maskini wa roho, Utaona mahali anawekaga hela huyo ombaomba.
One day I was entering a shop in my area, in my hometown in Mzuzu.
Siku moja alikuwa akipita kuangalia maduka pale pale Mzuzu,
And I saw one beggar there.
nikamwona ombaomba moja pale, na alikuwa anajaribu kumchunguza,
So I tried to study him, to see where he puts his money,
tazama huyu jamaa akipokea hela anaifichaga wapi,
to see how much money he has.
tuone ana shilingi ngapi.
He does not show.
Haonyeshi.
If you give him money, he will put it elsewhere.
Ukimpa hela ataziweka mahali fulani, ukienda
When you go, he will hide it where he hides it.
ataificha pale anapofichaga,
You can't see it.
huwezi kuiona hiyo hela,
Because he's always empty. He feels he's empty.
kwa sababu mara zote yeye huwaga iko tupu na anajihisi kwamba hana kitu.
Now, when the Lord Jesus said,
Kwa Bwana Yesu Kristo anasema nini hapa?
"Blessed are the poor in spirit,"
Wamebarikiwa walio maskini wa roho.
he meant that when we approach God,
Alimaanisha kwamba tunapomkaribia Mungu
we should approach him with an attitude of a beggar.
lazima tumkaribie tukiwa na mtazamo wa,
We should always approach God with an attitude of emptiness.
lazima tumkaribie Mungu na mtazamo wa kuwa tupu.
We should be empty.
Lazima tuondoe kila kitu, tuwe tupu.
We should always expect God
Lazima mara zote tumtarajie Mungu atujaze, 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 atujaze.
to fill us, to fill us, to fill us, to fill us. We should always feel we are empty.
Mara zote tujisikie kama bado hatuna kitu, tuko tupu.
We should empty ourselves of our wisdom,
Ni lazima tujifanye tupu kwenye hekima
our knowledge, our understanding, our power, our everything.
na maarifa yetu, ufahamu wetu, nguvu zetu, kila kitu tulicho nacho, na tunabadilisha na tunaenda kwa Mungu tukiwa tupu, ili atujaze.
We come before God empty so he can fill us. Number two,
Jambo la pili,
a beggar, a real beggar,
ombaomba wa kweli.
has an attitude of consistency.
Huyu ombaomba wa kweli ana mwendelezo, ana mtazamo mwendelezo.
He does not stop on the way.
Huyu jamaa haishiagi njiani.
A beggar, what he does, if he comes to your house in the morning,
Ombaomba kila anachofanya, akija nyumbani kwako asubuhi, utampa kitu fulani,
you give him something, he will come again at lunch,
atakuja tena mchana,
he will come again in the evening, he will come again at night.
atakuja tena jioni, atakuja tena mchana usiku.
The more you give him,
Kwa kadri unavyompa zaidi, ndivyo kadri atakavyokuwa anakuja.
the more he comes. And even when you say, "Hey, are you not ashamed?
Na hata kama ukisema hey, wewe hivi huna aibu,
You were here in the morning, you are now there, and you are in the evening, you are always here.
ulikuwa hapa asubuhi na umesema ulikuwa mchana na chipara zote
Where do you think we get all these things?
hivyo, unafikiri utapatia wapi vitu hivi?
I gave you. I have nothing.
Nilikupa, sina chochote. Toka.
He will walk a few steps and look at you with a sorrowful face.
Ataondoka hatua chache na kuangalia katika sura moja imekunjamana.
He will look at you with a sorrowful face.
Atakuwa tazama kwenye sura ambayo yani ni ya huzuni sana, na hata
And he will not leave until you give him something.
mpaka umpe kitu.
He is consistent.
Huyu ana mwendelezo,
He wants to make sure
anataka kuhakikisha
what he wants from you,
kile anachokihitaji kutoka kwako wewe unampatia.
you give him. So when Jesus said, "Blessed are the poor in spirit,"
Kwa hiyo Yesu aliposema wamebarikiwa walio maskini wa roho,
he meant that when we approach God, we should have the consistency of a beggar.
alimaanisha kwamba unapomkaribia Mungu lazima kuwe na mwendelezo kama maskini huyu,
Where we are there in the morning, whether we are there in the morning,
kwamba tunakuwa pale asubuhi,
whether we are there in the afternoon, whether we receive something or whether we don't receive
ikiwa tunakuwa pale ni mchana au ni jioni,
and his power to come to you to beg.
na uwezo wake kuja kwako, kuja kukuomba.
He puts his faith
Anaweka imani yake na tumaini lake kwenye nguvu zako, kwenye nguvu zako.
and his trust in your strength, in your power. You will go to work,
Wewe utaenda kufanya kazi
and then he will come and beg,
na atakuja kwako akuombe, na wewe utampa.
and you give him. That's the beggar.
Huyo ni ombaomba.
So when you are poor in spirit,
Kwa hiyo unapokuwa ni maskini wa roho,
you will not put your trust in your own strength and power.
hautaweka tumaini lako kwenye nguvu zako mwenyewe na uwezo wako mwenyewe.
You will put your trust in God's ability, God's power, God's strength.
Utaweka tumaini na imani yako kwenye nguvu za Mungu, Roho wa Mungu na utendaji wa Mungu.
You will let God do things for you, and you ask and God gives you and you receive.
Utaacha Mungu atende kwa ajili yako, na wewe utamwomba Mungu na wewe utapokea.
So to be poor in spirit
Kwa hiyo kuwa maskini wa roho haimaanishi
does not mean to be poor in material things.
kuwa maskini wa vitu.
It simply means to be able to put your absolute or total complete trust in God's abilities to get things.
Inamaanisha tu kule kujitoa kwako kikamilifu, unajidhabihu kabisa kumtegemea Mungu ili upate vitu.
Blessed are the poor in spirit
Kwa hiyo hebu sababu za kuwa maskini katika roho hii inamaanisha tu kwamba
simply means to come before God empty,
kwenda mbele za Mungu tukiwa tupu,
and to come before God with an attitude of consistency,
na kwenda mbele za Mungu na mtazamo ambao ulikuwa na mwendelezo,
and also to come before God with an attitude of trust in His strength.
na kwenda mbele za Mungu na mtazamo wa kumtumainia Mungu na kumwamini Mungu.
Shall we stand? Shall we stand?
Hebu naomba watu wote tusimame
Shall we all stand and lift up our hands to God?
na kunyosha mikono yetu kwa Mungu,
And I want everybody to come to God now.
na nataka kila mtu amsogelee Mungu.
I think we are few, we can come up front. Is it possible to come up front?
Sisi ni wachache, tunaweza wote tukaja hapa mbele.
Let's come up front. We need to pray.
Njooni hapa mbele tukaombe Mungu.
Everybody.
Kila mmoja
We lift up our hands to God
tunanyosha mikono yetu kwa Mungu. Nyosha mikono yako na tunamuomba Mungu kuumba ndani yetu roho
and we ask God to create in us the spirit of being a beggar
ya kuwa omba omba katika roho, sio kwenye vitu, yaani tusikose vitu, sio omba omba wa vitu.
in the spirit, not in material things. Man of God, come.
Mtu wa Mungu naomba uje
Mama Scope, come. Let's lift our hands together.
na nyosha mkono wako, nyosha mikono yako juu kabisa, nyosha juu huo mkono.
Lift your hands high. Put them high. Let's put them together like this.
Hebu iwekeni pamoja namna hii, nyosheni mikono yenu juu,
Let's put them together.
iwekeni.
Everybody, I want everybody to pray.
Kila mtu aombe,
Everybody pray.
kila mtu aombe, kila mtu omba, kila mtu omba.
Everybody pray. Everybody pray. Open your mouth and begin to pray.
Hebu funua kinywa chako na uanze kuomba.
Father, we thank you, we honor you, we exalt you, we glorify you, we magnify you.
Baba, tunakuheshimu, tunakutukuza,
We uplift your name, we honor your name, we exalt your name. Because you are our Lord, you are our God, you are our Savior.
tunakushukuru wewe.
Everybody pray.
Kila mtu aombe, kila mtu aombe. Yesu naelekea ikasakateli pakali hapo.
Maombi haya nyuma yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
You follow my interpreter.
Utafuatisha maombi haya nyuma yangu.
Say, Father, in the name of Jesus,
Sema Baba katika jina la Yesu. Sema kwa sauti, sema Baba katika jina la Yesu.
we come before you today.
Tunakuja mbele zako siku ya leo.
Help us
Tusaidie
to become
kuwa
beggars in spirit,
omba omba katika ulimwengu wa roho, kuwa maskini wa roho.
to be poor in spirit. Teach us how to approach you
Tufundishe jinsi ya kukaribia wewe
with the attitude of a beggar
tukiwa na mtazamo kama wa huyo omba katika ulimwengu wa roho.
in spirit. In the name of Jesus, we have prayed.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Let's lay our hands on them.
Tuwekee mikono sasa.
Let's pray now.
Baba,
Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Kila Mungu ya giza. Toka achia. Toka achia. Achia kwa jina. Funguka. Funguka kwa jina. Funguka kwa jina la Yesu.
Leave her.
Mwachie.
Hello.
Mwachie. Kwa jina la Yesu. Funguka. Usimtese tena. Kwenye tumbo lake toka. Achia. Toka kwenye tumbo achia. Toka achia. Piga toka. Toka achia. Toka achia. Kwa hiyo. Toka achia. Toka. Funguka. Achia kwa jina. Funguka. Funguka. Moto. Usimtese tena. Aya, mwachie tumbo lake. Toka kwenye tumbo achia. Toka achia tumbo lake. Toka achia. Kila nguvu za giza. Aya, toka. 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 Aya, toka. Aya. Kwa hiyo usirudi tena. Usimtese tena. Aya. Aya, nafungua na kuweka huru. Kwa hiyo achia. Mwachie. Mwachie. Usirudi tena. Usimtese tena. Kwa jina la Yesu. Moto. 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 Funguka. Achia tumbo lake. Achia tumbo. Achia kwa Yesu. Aya, achia. Aya, achia. Aya. Nakuweka huru kwa jina la Yesu. Aya, surrender. Navunja ndoa hiyo. Kwenu. Toka. Kwenu. Toka. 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 Moto.
katika jina la Yesu.
Wako huru. Naweka huru kwa jina la Yesu. Huru mfungwa. Wewe mfungwa kabisa.
Katika jina la Yesu.
Huru. Mateso. Wewe.
Yes.
Every demonic spirit that is torturing her,
Yes.
Haya. Toka.
every demonic
Yes.
Toka. Come out. Toka. Come out. Wewe. Moto. Come out. Toka.
in the name of
Gusa dada huyu siku ya leo.
Come out.
Yes. Yes. Praise God. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea. Ripokosakata. In the name of Jesus. Rapapapa. Ripokoshakateripo. Yete. Yeketere mama. Sandoropo. Yes. Right. Yes. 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 Holy Ghost. Right on her. Right on her.